Mbunge wa jimbo hili la Babati mjini, heshima aliotupa mama kuja kuileta Tanzania katika jimbo hili la Babati mjini haijawahi kutokea, haijawahi kutokea mwenge ukazimwa hapa kwenye mkoa wetu, lakini kwenye jimbo letu angeweza kuzima popote tu, lakini ameamua kuzima Babati mjini. Kwa kweli moyo wangu umejawa na furaha, moyo wangu umekuwa na deni kubwa sana kama mbunge wa jimbo hili. Wananchi wangu wamefaidika, lakini mradi huu wa uwanja usingekamilika. Sisi tulikuwa tumeanza kujenga mabanda haya kuzunguka. Mheshimiwa Rais ametupa heshima hiyo. Wasaidizi wake, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wanapambana usiku na mchana, wamehamishia nadhani vitanda vyao, wanalala hapa hapa, hakuna kulala, unapiga mswaki unaendelea. Ndio maana unaona jukwaa hili sasa linakamilika. Hii ni heshima kubwa kwa wanababati, ni heshima kubwa kwa wanamkoa wa Manyara. Tunamwahidi Mheshimiwa Rais hatutokaa tumwangushe. Sisi tuna zawadi yetu ya kumpa 2025. Hatuna cha kumlipa, lakini tuna zawadi 2025 ndio watafahamu wanababati mjini, kumbe walikuwa wameandalia zawadi kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaribie Babati, tumejipanga na ushirikiano ni mkubwa kuanzia kwa wananchi, wafanyabiashara, kila mmoja anamsubiri mama, kila mmoja anaona heshima hii ya mama ni kubwa. Na sasa wanababati wamepata matumaini makubwa sana kwamba walikuwa wanaona Yanga na Simba wakichezea viwanja vingine. Wanaamini baada ya mwenge kuondoka basi shughuli inaanza hapa. Tutakuwa tunaangalia nani anaondoka na ushindi wa wakati wa kuzindua uwanja huu Yanga na Simba. Kwa hiyo wanababati wamefurahi sana. Ni vile tu moja moja unaweza usimsikie, lakini mioyo yao inabubujika shukrani, shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu.